Taarifa ikufikie kwamba winga wa Tanzania Prisons Edwin Balua ameaga katika timu yake ya Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya na muda wowote atatangazwa kuwa mchezaji mpya wa Simba. Inasemekana za ndani kabisa ni kwamba klabu ya Simba imetoa dau la milioni 50 kwa ajili ya kunasa sahihi ya mchezaji huyo ambaye anapenda kuhudumu nafasi ya winga, lakini pia anaweza kuhudumu kama nafasi ya namba 10. Mchezaji huyo anatarajiwa kuwa mchezaji wa pili kutangazwa na kikosi cha Simba katika dirisha hili dogo ambalo lilifunguliwa Disemba 15 mwaka 2023 baada ya kiungo mshambuliaji wa JKU Salehe Karabaka kutambulishwa hivi karibuni. Pia Simba wako mbioni kumtambulisha winga Ladack Chasambi kutoka Mtibwa wa Sukari. Nyota huyo huenda akajiunga na kambi ya timu hiyo muda wowote kutoka sasa huko Unguja, Zanzibar, ambako wanacheza Kombe la Mapinduzi baada ya taratibu zote kukamilika za usajili. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba winga huyo amesaini mkataba wa miaka 2 kwa dau la milioni 50 baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na timu yake ya Tanzania Prisons iliyokuwa ikimiliki. Mtoa taarifa wetu ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema kwa usajili huo ni kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Abdelhak Benchikha ambaye alipendekeza winga mzawa. Aliongeza kuwa bado uongozi wa timu hiyo unaendelea na usajili huku nguvu nyingi wakiwekeza kwa mshambuliaji na kiungo mkabaji, wote wakiwa ni maalum kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kilichobakia kwa Balua ni kutambulishwa pekee, lakini taratibu zote za usajili zimekamilika kwa asilimia kubwa. Ni baada ya viongozi wetu wa Simba kukamilisha taratibu zote. Ameongeza kuwa ofa nzuri ya milioni 50 ndio imemshawishi asaini mkataba wa miaka 2 baada ya Tanzania Prisons kubariki dili hilo la mchezaji huyo kutoka Tanzania Prisons kuelekea kunako klabu ya Simba. Balua amesajiliwa kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha na sio viongozi ambao kazi yao ni kutimiza majukumu yao ili kumpatia fedha ya kusajili pekee, amesema mtoa taarifa huyo. Ahmed Ali ambaye ni meneja habari wa klabu ya Simba amenukuliwa akisema kila usajili unaokamilika tunauwekea wazi, hivyo usajili wa Balua ukikamilika basi tutaweka wazi. Kikubwa tunataka kukijenga kikosi chetu ili kiwe imara katika dirisha hili dogo. Balua akiwa anaichezea Tanzania Prisons ameichezea michezo 26, amefunga mabao 7 na ametoa assist 6, kwa maana akiwa amehusika kwenye magoli 13 akiwa na timu ya Tanzania Prisons. Je, unahisi Edwin Balua ni usajili sahihi na umependekezwa na mwalimu Benchikha? Nafasi unayo ya kuacha comment chini ya video hii. Mimi naitwa Raymond Elias, napatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huku kama PMTV Tanzania.